Somo la kitabu cha nabii Yeremia. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Neno la Bwana.
Tazama, nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Tazama, nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako. E Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Nimehubiri habari za haki,
Somo la waraka kwa Waebrania. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamuhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkisedeki. Neno la Bwana. Mimi ni mzabibu, asema Bwana, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu Ilivyoandikwa na Luka. Siku moja watu wengi walimsonga wapate kulisikiliza neno la Mungu. Alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesaret. Akaona vyombo viwili vimepwelewa pwani, wavuvi wameshuka wanaosha nyavu. Akapanda chombo kimoja, ndicho cha Simoni, akamwomba kitenge kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makundi toka chomboni. Baada ya mafundisho akamwambia Simoni, rudisha chombo baharini, shusheni nyavu zenu kwa kuvua samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana, tumejitahidi sana usiku mzima tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Walipofanya hivyo, walinasa samaki wengi mno, hata nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawaashiria wenzao waliokuwako katika chombo kingine waje kuwasaidia. Wakaja wakajaza vyombo vyote viwili hata karibu ya kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alimwangukia Yesu magotini pake, akasema, ondoka kwangu, ewe Bwana, kwa maana mimi ni mtu mkosefu. Maana mshangao ulimshika yeye na wote waliokuwako pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliowanasa. Kadhalika Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo, ndio washiriki wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Walipoviegesha vyombo pwani, wakaacha vyote wakamfuata. Neno